Zimesalia siku chache, kama sikosei ni siku moja au ni masaa kadhaa, Kisai aweze kufunga ndoa na Nora, ikiwa ni sababu za kifamilia katika kulipa deni ambalo walikuwa wanadaiwa na kampuni ya mzee KP. Sasa hapa nina mashaka kadhaa kwa namna Kisai alionekana kumtamani sana Nora kipindi KP ametekwa. Basi huenda huyu ndiye anayehusika na kumteka KP kwa kuwatuma majambazi. And kwenye next episode kunaweza kutokea nini? Well, hapa kuna mambo matatu. Moja, Nora kukubali kuolewa kishingo upande na Kisai ili kutimiza maagizo ya marehemu baba yake ya kuzingatia deni la kampuni linalipwa, na hii itatokea mara baada ya kichaa KP kubebwa na bibi dada huyu kisha kupelekwa nyumbani kuishi naye kwa mzee wake ambaye ni mzee Likoma. Japo inaweza kuwa na utata kidogo katika kuelezea, je, huyu kichaa imekuwaje binti yake akamtunza? Basi binti Likoma hakuna budi kumweleza ukweli juu ya mambo yote ili mzee aweze kufahamu. Pili, Nora kujikuta anachukua wakati mgumu wa kuolewa na kichaa KP kama mzee Likoma akawa anamjua kijana huyo na kuitambua familia yake, hivyo kabla au wakati wa ndoa unakaribia ndipo tuone kichaa KP anarudishwa home. Na hii itakuwa tamu zaidi kwa sababu hapa tutazijua mbivu na mbichi ni zipi, hasa pale ambapo harakati za kumtafutia hospitali kichaa KP ili kuweza kunusuru afya yake na mipango ambayo Kisai ataifanya, si ndio? Kwa maana nina hakika lazima ataanza kujenga fitna zitakazoambatana na matukio kadhaa kwa kutaka kujua imekuwaje hakufa wakati Opiche na Joka ndio walitumwa kumuua. Na wasaa huu ni mzuri zaidi, maana Opiche na Joka wanaenda kula ngumi na vitasa vizito kama kawaida, hakika watajuta, huku Kisai akifanya mbinu tena za kuweza kumuua kichaa KP. Tatu, Nora kutoroka na kuona bora arudi nyumbani kuishi na familia yake kwa kutafuta namna ya kulitokomeza deni hilo. Muda huo huyu dada na mpenzi wake waliishia kupeana majibu fulani ya kila mmoja kuonesha kukerwa na mwenzake, hasa mpenzi wake akidhani msaada ambao unatolewa kwa KP kupitia mpenzi wake huyu bidada basi ni hoja ya kimapenzi au matamanio ya kuwa na huyu mwanaume, si ndio? Jambo ambalo sio sawa. Labda inawezekana ndivyo, lakini uhakika zaidi tunapaswa kujua mbele zaidi na kuaje. Kwa sasa wacha tupate concept, alafu kisha tukirejea huko mbele tutapata mengi zaidi, maana huyu bidada atamhangaikia vipi KP? Maana kama huyu binti wa mzee Likoma atamhangaikia KP mpaka kupona na Nora akawa tayari ameshaolewa na Kisai, basi nafasi ipo wazi. Anyway, sasa miongoni mwa swali ambalo watu wamejiuliza, Albastin maana yake nini? Ipo hivi, Albastin maana yake ni karata. Ndiyo maana baada ya neno Albastin kwenye picha au thumbnail paliwekwa karata au picha ya karata pale pembeni kama jinsi ambavyo unavyoona, si ndio? Ama unavyoiona. Sasa kama Albastin maana yake ni karata, si ndio? Basi hapa kuna game ya karata ambayo inachezwa katika hii movie. So tunapaswa kuzingatia kuwa KP anaweza kuwa mzima na hapo anaigiza tu kama ni kichaa ili aweze kufahamu ukweli zaidi, hasa kujua huyu ambaye anahusika na uuguzi au kumpatia msaada ni nani na dhumuni lake ni lipi, ili walau apate historia ilikuwaje. By the way, mwanzo wa story ni mzuri, ila bado haujapata moto sana, kwa sababu mpaka sasa kuna matukio matatu ambayo ndiyo yanatupa hoja tatu, lakini ambazo zipo kwenye mabano sana. Moja, itakuwaje kuhusu ndoa ya Nora na KP? Tayari nimekupa concept. Pili, ni nani aliyeagizwa KP atekwe? Nimekupa concept. Tatu, ipi hatma ya bidada ambaye ni binti wa mzee Likoma anayemsaidia KP hasa kimahusiano na mpenzi wake na usalama wake kwa ujumla? Napozungumzia usalama wake, maana yake kama unakumbuka mzee Aquino alisema kama mwanae hatarejea basi ataenda katika vyombo vya sheria kwa maana ya polisi kushtaki ama kutoa taarifa ili mwanae atafutwe mpaka apatikane. Sasa kwa sababu hiyo, ikija kuonekana binti wa mzee Likoma ndiye anayemhudumia KP, maana yake ndiye atakayetuhumiwa pamoja na mzee Likoma kwamba wao ndio wanaohusika mpaka kupelekea ulemavu wa KP. Sijui kama napata hiyo concept. So usalama ni sifuri hapo, and tunapaswa kukaza jicho letu zaidi kwenye next episode. Huenda tukayajua mengi zaidi ya haya na akili zikapata concept mpya kabisa. Siku zote mwanzo hujenga mtazamo wa hoja za mwenendo wa series. Hili zingatia sana, kwa sababu hapa ndipo tunapata chimbuko ya baadhi ya matukio ambayo mbele huenda yakawa moto.
zaidi. Fine. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Albastini series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zitakazokuwepo kwenye hii series. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo na hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakusafisha ubongo mpaka unielewe. Na sasa tuchape kazi. Binafsi Kisai huwa ananichekesha sana. Huwa anakuwa ni mtu ambaye kila akiwa jambazi anapenda kujifanya mwamba, mwisho wa siku anadundia pwaki na mramba ipasavyo. Sasa sijui kwenye hii series itakuwaje. Mimi nipo hapa, geuka na upiche, mtajuta. Hamjamuua KP na mlipewa oda. Ila hii tabia ya kuwekeza watoto kama malipo ya madeni mliodaiwa kipindi mnakopa, hasa wazazi, sina hakika kama ni jambo jema sana ama ni tabia nzuri sana. Hapa bila nguvu za ziada ama bila nguvu ya ziada, kama jamii isipopata elimu na kujifunza zaidi, wale wahusika kwenye jamii, kwa maana watoto na vizazi vijavyo, huenda vikapata tabu sana. Wakati huu hizi mila za kurithi mke wa mdogo wako, hata kama ni kaka yako, vyovyote vile, hakika haipo sawa kabisa. Sasa kama mmoja wao awe na ukimwi au magonjwa ya zinaa, maana yake wote mnapata, si ndio? Well, hili nalo linatakiwa kuchunguzwa sana na kubadili mila na desturi. Hakika tunaweza kupoteza wasio na hatia. Nimependa namna binti wa Mzee Likoma kupambana na amini hadi dakika za mwisho kuweza kupata majibu ya KP ili hali kapitia changamoto kadhaa katika kutoa msaada, ila nina hakika kila kitu kitakuwa sawa. Akiambatana na mama yake na KP, ameonekana ni mtu ambaye ana machungu na huzuni nzito baada ya kuambiwa mwanaye hapatikani. Labda KP ameyafanya hayo kwa mlengo wake, lakini jambo ambalo lipo nyuma ya pazia likija kujulikana itakuwa ni kilio na kusaga meno. Huzuni yangu ni KP kuwa kichaa. Hapo tu ndipo tunapaswa kuwa makini sana, kwa sababu kama series inasema ni karata, maana yake hapa kuna mchezo ambao unachezwa. Finally, ni kuache na swali, je, ni nani anayehusika na kumteka KP? Ni Kisai au kuna njama nje ya boksi? Otherwise, labda kama ni mzee, amini mzee KP ndiye anayehusika na haya, kwa sababu amekuwa akionyesha resistance ama upinzani fulani juu ya mambo yote ambayo yanaendelea. Pili, ni kipi Nora akifanyi? Je, aikimbie ndoa yake ya kwa maana ya ndoa ya yeye na Kisai ambayo ipo mbioni kufungwa, ama amtafute KP popote alipo na atampata wapi? Tatu, series unaionaje? Inanoga ama ikolezwe wino? Kwa sababu nimekujuza toka mwanzo kwamba siku zote mwanzo wa series unaweza kudetermine ama kupredict ama kuleta concept nyingi zaidi ya matukio haya ambayo tunayaona. Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media wataambia hoja zako kwa kupe like na kujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki. Mtu unaweza kuandika comment nzuri lakini haisomeki, mtu akashindwa kujifunza, akashindwa kupata concept, mambo yakawa tafrani kidogo. So ukiandika comment kama hiyo ambayo haieleweki, misamiati yake ni kama vile umeshindwa kuedit, basi sisi kama Kibox Media Family tutaifuta amini comment hiyo kwa sababu itakuwa imekiuka maadili. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.